Ndugu yangu Umbe na Saleh, nilikuwa nataka niwaoneshe vitu tumeshatokea kununua huko, mimi na Captain Ali. Ni kama vile hapa niko nataka niwaoneshe hii posta soude ya rouge, ndio ile posta soude nilikuwa nasema babdogo portatif. Tuseme kama unapata kazi ya kwenda kuitumikia nje dépannage, ndio unatumikisha hii, kana kwa ni kepesi sana zaidi. Haya tunakwenda. Haya tunachukua hii Melezi Makita, ni marke moja nzuri sana. Jua hata walinielezea wakanambia hii ni safi, unaweza ukatumika hata journée yote nzima uko unatumika. Haya tunakwenda umu pako foreze. Hii ni foreze. Hii ni foreze. Yaani unatumia njia ya kutoboa. Kama vile unataka kutoboa hii unatobolesha chuma chochote kile. Tunakwenda. Hii ni moteri babu kubwa sasa ya ile portatif. Hii ni kubwa. Hii ni babu kubwa yake kabisa. Nikizani ndio hivyo. Na hii mikono ni mikono ya pense ya kutumikisha kuposta sude. Unakwenda, hii ni vitumikishio vya mtumishi. Pako salbeti zenziko pale, najua zinakwenda pamoja na hivi vitumishi. Mtumishi anapaswa kuwa na viatu. Juu ni fasi ya vyuma vyuma, anapaswa kutumikisha viatu. Tunakwenda, hii ni visahani vya meleze. Visahani vya meleze, na hizi ni pesa. Hii ni kama vile ni funguo ya kufungua na ni diske ya kufungua diske ya meleze. Ndio tunakwenda hivi. Haya. Nikizani hapa ni kama vile tumeshamaliza hapa. Shukuru sana Mwenyezi Mungu awajalie na uwe na hiyo shaka ya kusaidia hata na wengine wenyewe watakujaga badili yetu sisi. Mungu awasaidie, awape vingi ya zaidi ya hivi.
Nshuti bakunzi b'ibiganiro vy'inkino bitandukanye bica kuri Indundi TV, reka ndabaramutse nongere kandi ndabaha ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi rero, Indundi TV twama tubazanira amakuru atandukanye y'inkino, yaba ku bakinyi b'Abarundi b'aba legende ba kera, abakinyi bubu ndetse n'abandi bakinyi b'imigwi itandukanye. Uno munsi rero twashoboye gutembera umwe mu bakinyi ba kera yigeze gukinira mu guserukira igihugu Intamba mu Rugamba, akinana n'umugwi wa Inter Star, ariko tuza kumusanga ari kumwe n'uwundi mu legende yamubereye kizigenza cyangwa se kapitene w'umugwi wa Inter FC kera, ariwe Captain Ali. Twabasanze hano, twamusanze mu mirimo, ariko no munsi twasanze n'ibindi bintu bishasha biboneka yuko yamaze kuguruza ikibanza ciwe azoba akoreramwo. Turaza kuyaga mu rurimi rw'Igiswahili batubwira intumbero niyihe impamvu kumbere biravugwa ko hari n'Abarundi bashoboye guterera kugira uno mukinyi wa kera agira ico yimarira iyabo mu muryango ndetse no mu bana wiwe, agira ico afashije abana wiwe cyane cyane no mu muryango. Captain Ali, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, Captain Ali, tumekukuta hapa kwa Walimeli. Naona kwamba ni Walimeli ni mchezaji pia mmecheza naye katika timu ya Inter FC. Walimeli tumeona kwamba ameweza kufungua kibanda fasi ambayo kutumikia. Tuambie, inasemekana kwamba mmemsaidia kama nyinyi wa legend. Ilikuwa vipi? Wazo lilitoka wapi?
Ndiyo, sisi tuko wa legend. Huyu ni ndugu yangu Walimeli. Pako wa legend wengine wako Ulaya, wa ndugu zetu. Waliona pawe namna ya kusaidizana, tusaidizane sisi wa legend. Basi palikuwa wenye wametoa fikira zao wakasema wasaidie wa legend wa Burundi, maana wenyewe wako Ulaya, kuko wenye wako Ulaya, kuko wenye wako Amerika, kuko wenye wako Afrika. Lakini waliniambia kama lazima tusaidizane ili tu watoe wa legend wa Burundi wawasaidie kujiendesha maisha yao. Na nafurahishwa sana kupata hilo wazo la kusema wasaidie wa legend. Wameona afadhali wasaidie, wakaanza na Walimeli.
Walimeli wamemsaidia kama vitu mmemiona pale, vitu vya moteri ya Sudir vimekwenda kama 5,500,000 ndio wamesaidia Walimeli, wamempa Walimeli.
Ndio. Na hao watu ni wakina nani?
Nao watu ni wandugu zetu wenye kwa Ulaya na Amerika wa legend. Pako ndugu yangu Ndundu Papolo, pako Abarugira Nef, pako na Mukuna, pako na Sunga Jean Pierre, pako na Mateso Abdalla na Saleh Stopa, au wenye kwa Amerika hao. Pako Wembo Adolf, pako Kwele Jean Chris, sijui mnamjua, na yeye ni mpenzi na wasoka na aliwahi kucheza.
Wa soka.
Na pako Ramazani wa Vitalo, ule golikipa wa zamani wa Vitalo.
Goalkeeper wa zamani wa Vita.
Pako na Ale Nzomwita Swiss na Umbe Dieudonné, nawaza mnamjua, nawaza ni Dodi.
Alezo muitani Dodi nafikiri.
Kwa hiyo hawa watu ndio wamefanya wakaona kuwa wasaidie watu wa legend wa Burundi. Kwa hiyo wameanza na Walimeli, na mimi nawashukuru kuona wamefanya hiyo idea ya kusaidia. Na wengine nilikuwa nataka waone mfano wa wengine wakina Sunga au wenye nimetaja, ili wajiunge na hawa wazidi kusaidia na wengine. Kwa hiyo mimi nafurahishwa sana sana sana, Mungu awape na Mungu atawasaidia, na sisi tuko wote kabisa. Ninafurahi sana wale jante wa Amerika na Kanada na Afrika kuona mmetukumbuka, mmemkumbuka ndugu yenu Walimeli. Na najua kama kuna wengine watazidi kuleta fikira zao na wengine watasaidiwa. Yeye ni jueri wa zamani, sisi hatuchagui kama yuko ngambo ya huku au ya huku. Yaani wameamua tu wale jante wa Burundi, lakini hakuna tofauti ya kusema hawa ni legende wanasegamia huku au wanasegamia huku. Mimi ni lezami na huyu anaweza kuwa anafanya zoezi kule
Upande mwingine, upande wa pili
upande wa pili wa kina Bega na Jamari, inaitwa Solidarite.
wakina Abega na Jamari.
Lakini wale walegende wa Ulaya hawako kama hao, wameamua tu kusaidia walegende.
Kwa hiyo sio ile Les Amis ndio imemsaidia huyu, bali ni wa legende wenyewe wapo Ulaya ndio wamemsaidia.
Ni walegende wenye wako Ulaya ndio wanasaidia, lakini kupitia kwa sisi
Kwa kiongozi wa baadhi ya kiongozi wa Les Amis.
kiongozi president wa Les Amis ndio.
Naam, tayari sasa mmejigawa, ilikuwa kundi mbili. Labda leo watu watasema bwana Ali ameanzia kwa Walimeli kwa sababu ni rafiki yake, wamecheza naye Inter FC, alikuwa na oza wake. Unawaambia nini wale watu ambao unaona hii hali itaendelea, mtaendelea kuwasaidia na wa legende wengine wa Vitalo, Prince Louis Atletico na wengine, aidha itakuwa tu ni kwa Walimeli?
Haiwezi kuwa kwa Walimeli tu, haiwezi kuwa kwa Walimeli. Wale walegende wa ndugu zetu wenye wako Ulaya wamepitia kwangu wakanizungumzia kuwa hawatachagua, hawatabagua walegende wote, ikiwa wa ngambo ile, wakiwa ngambo hii, wakiwa Bilimani, ikiwa wa interior, wa fasi yote, wako razi kusaidia. Unaona yeye hapa ameanziwa na kuna wengine watafikiriwa, na tutaendelea, na wameniambia kuwa wataendelea na watazidi kuwa wengi. Inaweza kuwa ni vizuri sana.
Kwa haraka haraka, wewe unaona pakitoka Walimeli nani anafuata
Kwa msimamo wangu mimi, haraka haraka, mdogo wangu Asumani anaweza kuwa vizuri, Baraka mfiti vizuri, ndio huyo anaweza kufikiriwa kama ameanziwa Walimeli.
kwako kivyako? Baraka Mfiti, beki wa zamani wa timu ya Vita. Na macha tuongee na Walimeli kidogo na yeye tumsikilize, tujisikie Walimeli anasemaje. Salamu alaikum bwana mkubwa.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi barakatuh.
Naam, tayari sasa wa malegend wa Umarekani na baadhi mbalimbali sehemu mbalimbali ya Ulaya wamefanya kitu kikubwa siku ya leo, unawaambia nini?
Naam, kitu naweza nikawaambia, kitu cha kwanza nashukuru sana tena, nashukuru Mungu awajalie na awape vingi zaidi ya hivi yenyewe wamenipa. Umeshanisikia. Na wawe na umoja, umoja wao uendelee kama kawaida, wazidi wasaidie na wengine vile gisi wamenisaidia mimi. Nashukuru kabisa.
Na Walimeli tumeona umenunuliwa vitu vipya ikiwemo mameleza na nini. Kabla hujapata hivi vitu, Walimeli alikuwa anajishughulisha na nini?
Ndiyo, mimi kabla nilikuwa bado sijapata hivi vitu, kweli nilikuwa niko nyumbani. Nina muda mrefu nilikuwa nafanya kazi, lakini kazi ilisimamaga.
Una kazi.
Ila nilikuwa na muda mrefu niko nyumbani, nilikuwa sina kazi. Ila hivi alhamdulillah naona kutokana na kifo wamenisaidia hivi vitu, kweli alhamdulillah nitakuwa nashinda barabarani, na hata kama siku mdogo wangu iko pale tunasaidizana, tafute hiyo mbili na ya maharage ya watoto.
Na hii sehemu ambapo unapotumikia unapanga?
Mimi sehemu napotumikia kweli nilikuwa nimeshawajulisha wenzangu na ndugu zangu legende huko, nilikuwa nishawaambia hapa ni kwa Muislamu wenzangu, napanga.
Ndio.
Napanga kabisa, nilikaa tukaikaa mimi na mzee wangu, nikamwambia amenipangisha mimi nipange nifanyie kazi hapa.
Na katika kupanga ni hao wa legend watakuwa wanakulipia au ni wewe kwa zile pesa zako ambazo unapata
Wamenilipia wale wale wa legende walitoa franga za kunilipia hapa za mwaka
mwaka mzima?
mzima.
Na wale ambao kuna baadhi ya wa legend wako wanakufuatilia kwa sasa kwenye Indundi TV, lakini kuna baadhi ya wa legend wana nia kusaidia na wengine, na kuna wale ambao hawajawa na nia, unawaambia nini?
Bana, wale wenyewe wajawa na nia wawe na nia ya kusaidia wale wengine, waikae wafikiria kwanza, mimi ni chanzo, waonee eko.
Ndio.
Waonee eko kabisa kwanza. Hata na mimi pia nitakuwa nawakumbusha vile nikiwasalimia, na ndio gisi nawakumbusha wasaidie wengine gisi wamenisaidia mimi.
Uliwahi kuwa na fikra ya kusaidiwa na walegende wenzako ambao mmecheza nao katika miaka za kale?
Unaona miaka za wao wa legende wenzangu, kweli kabisa hii fikra yenyewe walileta kweli, tulikuwa watu tunaifikiria, lakini kuja kuona wanaianguka eko ya kuweza kutufikiria kitu kama vile hiki ni vizuri sana.
Na unawaambia nini kama neno la mwisho? Unawaambia nini wale ambao walegende ambao waliopo barani Ulaya, Amerika na kwingineko?
Neno naweza nikawaambia, nawapa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na nitazidi kuwaombea dua huko walipo. Umeshanisikia? Wewe bana, wazidi kutusaidia na wazidi wakumbuke na kusaidia wengine. Shukrani ni kila siku, kila nikiingia msikitini nitakuwa nawaombea dua.
Tunashukuru sana.
Naam, na mimi nashukuru sana.